This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo ningependa kuongea kuhusu why God visits his people. Amen. Kwa nini Mungu hutembelea watu wake? Why does God visit his people? Na neno ambalo nimekuwa nikisoma is Psalms 8 verse number 4. Psalms chapter 8 and verse number 4. Psalms 8 and verse number 4. Maandiko yanasema, what is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him? Have you seen that? Anauliza mzaburi, anauliza mwanadamu ni nani ama ni nini ya kwamba wewe huwa unamtembelea? Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho tumeweza kuelewa mwezi huu ni ya kwamba our God is a God that visits his people. Hallelujah. Ni Mungu ambaye hutembelea watu. Bwana Yesu asifiwe. When we read this word, ili neno ambalo limeandikwa pale visitation ama visit, ukitafuta hilo neno katika maandiko uone kule kwote maandiko yanaongea kuhusu Mungu kutembelea watu. Hii ni lugha ya kiroho ambayo inatusaidia kuelewa vile Mungu hufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni lugha ya kiroho ambayo inatumika katika maandiko kutusaidia kuelewa vile Mungu huwa anafanya mambo very special katika majira fulani. Hili ni neno ambalo linatusaidia kuelewa vile Mungu huwa anajidhihirisha in a very special way katika majira fulani. Haleluya. Utagundua ya kwamba Mungu hutembea na sisi kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo ambayo Mungu hufanya kila siku katika maisha yetu. Lakini ukiangalia maisha yako, there are seasons and times that God manifested himself in a very special way. Amen. Kuna majira ambayo Mungu alifanya mambo fulani very special katika maisha yako. Haimaanishi ya kwamba hakukuwa. Haleluya. Wakati Mungu anakuja katika maisha yako, anafanya mambo fulani very special. Si kwamba hakukuwa, alikuwa, lakini kuna mambo fulani ambayo ameandalia majira. Glory be to the name of the Lord. Kwa hivyo wakati mtu anakutana na Mungu kwa njia isiyo ya kawaida, wakati mtu anafanyua mambo na Mungu yasiyo ya kawaida, basi huwa tunasema ya kwamba ametembelewa na Mungu. Haleluya. Huwa tunasema ya kwamba huyo dada ametembelewa na Mungu. Tunasema ya kwamba huyo mama ametembelewa na Mungu. Si kwamba Mungu hakukuwa katika maisha yake. Are we together? Ni kumaanisha ya kwamba Mungu kuna kitu very special ambacho amefanya katika maisha yake. And for some people here, there are special things that God wants to do. Kuna mambo very special ambayo Mungu anataka kutimiza katika maisha yetu. Can somebody say amen? Hallelujah. Kwa hivyo katika maisha yetu Mungu ametenga majira ya kufanya mambo fulani very special. Glory be to God. Very special things that he wants to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu ya hayo mambo ndio naleta ujumbe huu. There are special things that God wants to do in our lives before the year is over. Hallelujah. Wakati Mungu anakutembelea, hii ndio pia inaitagwa encounter. Wakati unasema ya kwamba mtu ame-encounter Mungu, ni kusema ya kwamba amekutana na Mungu kwa njia isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. And when God visits you, there are things that he comes to do. Hallelujah. Wakati Mungu anakutembelea, kuna mambo ambayo huwa anakuja kufanya. And I said last time ya kwamba ukichomwa na moto ya kawaida huwa inaacha alama, si ni kweli? Moto ya kawaida ikikuchoma, it leaves a mark. Lakini ukikaribia jiko na usikia joto, baada ya muda fulani hiyo joto hupotea, si ni kweli? Lakini alama ya moto huwa inabaki. So when you have an encounter, something remains on you. Hallelujah. When God visits you, kuna kitu ambacho huwa kinabaki kukukumbusha ya kwamba Mungu alifanya kitu katika maisha yako. And that is my prayer. Amen. Yaani kuna mambo fulani ambayo Mungu anatamani kututendea. Praise the name of the Lord. Na leo nimekuja mimi na wewe ambaye umekuwa ukingojea Mungu, tumekuja kuomba. Kwa sababu kuna mambo ambayo hatutaruhusu 31st December itupate kama hatujayaona. Hallelujah. Kuna mambo fulani ambayo lazima tuyazalishe before 31st December. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wakiruka Hata wewe utakuwa unaruka ya ukweli. Unajua kuna kuruka ile ya kujiencourage, lakini kuna kuruka ya ukweli kwa sababu una ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. May God visit us in Jesus' mighty name. May God give us special testimonies. I say may God give us special testimonies. Wacha nijitangazie mimi, naona kuna watu ambao hawasikii hii. May God give me special testimonies. Tangaza, sema may God give me special testimonies. Sema Lord give me special testimonies in my life. Hallelujah. Kwa hivyo God's visitation brings special testimonies katika maisha yetu. Na usiku wa leo ningependa kutaja sababu moja kubwa sana ambayo hufanya Mungu atembelee watu kwa njia isiyo ya kawaida. Let's open the book of Deuteronomy chapter 1 and verse number 6. Deuteronomy chapter 1 and verse number 6. Deuteronomy chapter number 1 and verse number 6. Deuteronomy chapter 1, we are reading the NIV. Tupatie NIV. Deuteronomy 1 verse 6 to verse number 8, the NIV. Hallelujah. The Bible says that the Lord our God, I want us to read together, all of us. 1, 2, 3, let's read. The Lord our God said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. Verse number 7. Break camp. Somebody say again, break and advance into the hill country of the Amorites. Wachana hiyo ingine, verse number 8. Verse number 8. See, we are still reading together, bado tunasoma. Anasema nini? See, I have given you this land. Hallelujah. Woman of God, see, God is blessing you. Enda ukae chini. Amen. Tazama hili neno kwanza. Anasema, see, I have given you this land. Go in and take possession of the land that the Lord swore he would give to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, and to their descendants after them. Somebody say amen. The word of God says you have stayed on this mountain for too long. Break camp and advance. Hallelujah. Hata ukisahau kila kitu ambacho nitasema usiku wa leo, tafadhali sahihi, kumbuka hii. Mtumishi alisema ya kwamba I have stayed too long. I need to break camp and advance. Hallelujah. Every time when people stay for a long time in one place, Mungu hutuma neno. Hallelujah. Kila wakati watu wakikaa mahali pamoja muda mrefu, Mungu hutuma neno. Neno ni hili ya kwamba you have stayed here for too long. You need to break camp and advance. Hallelujah. Leo nimekuja kuambia mtu hapa ya kwamba you have stayed for too long. Na hata wewe unajua kuna watu hapa kabisa kabisa unajua. Yaani kuna kiwango umekaa for too long. You need to break camp and advance. Bwana Yesu asifiwe sana. There are places, there are levels that we can stay for too long. Hadi Mungu anaanza kusumbuka. Kuna mahali unaweza kaa Mungu aanze kuugua, aanze kuuliza nani atamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza kaa mbingu ianze kusumbuka kwa sababu haukufaa kukaa hapo muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. And my prayer in the name of Jesus, najiombea mimi pamoja na wewe, ni ya kwamba Mungu atatusaidia ya kwamba hatutamaliza mwaka mahali tulianzia. Especially for many of us here ambao kuna mambo fulani uko very sure Mungu amekuambia. Kuna mambo ambayo, Bwana Yesu asifiwe sana, usipoyafuatilia yanaweza chelewa na yakawie. Haleluya. Kwa hivyo hapa tunaona hawa watu wa Mungu, we see that the Israelites, they had stayed in a certain place for a long time, na kile ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya, alitaka kuwakomboa ili awatoe kwa viwango ambavyo walikuwa wamekaa muda mrefu. One reason why God visits people and is going to visit me and you is so that he can deliver us from where we have stayed for too long. Hallelujah. Hawa wana wa Israeli walikuwa wamekaa Misri for a long time. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtuma Musa. They were supposed to stay in captivity for how many years? 400 years. Lakini baada ya 400 years walikaa another 30. How many are those? 400 and sasa Mungu anatuma Musa, anamwambia my people, they have stayed for too long. Please go, I am sending you.
Musa anapeana excuse, Mungu anamwambia hapana, I don't want excuses. I will give you Aaron. Go, they have stayed there for too long. When God wants to visit you and to deliver you where you have stayed for too long, hakuna kitu hawezi akafanya. Hallelujah. Musa aliambiwa harakisha, wachana na mbuzi na kondoo. Go and tell them they have stayed for too long. The prophecy was 400 years, not 430. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo walikuwa wamekaa muda mrefu na Mungu akamtuma Musa. Mungu akawatoa kwa nchi ya utumwa. Glory be to God. And there are people here that God is coming to visit you and to bring you out of that place of captivity. Unajua captivity ni kitu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumwa ni kitu mbaya. Yaani kukaa mahali fulani umefungiwa, kukaa mahali fulani umeshikwa, kukaa mahali fulani umezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, it is a bad thing. Kuna hadithi nilikuwa nasoma leo ya mzee mmoja ambaye alifungwa bahati mbaya kule Amerika. Alifungwa akiwa around, I think he was about 28 years old. Alifungwa kwa makosa hajafanya na amekaa prison up to 72 years. Akiwa 72 years ndiye judge anagutuka, huyu alifungwa bahati mbaya. Ai. 72 years. Bwana Yesu asifiwe. But what amazed me, hiyo picha alipigwa akiwa kotini, akiambiwa ya kwamba tumekukosea. You know, alafu kile ambacho kilifurahisha, aliambiwa ya kwamba we are going to compensate you because of the years you have wasted. Hallelujah. Alipewa $25 million just to tell him sorry. Yaani uso wake ulikuwa umeng'aa. Huyu jamaa nakwambia alikuwa, I looked at that photo, yani uso anatabasamu yote. Na amekaa prison miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo kicheko na tabasamu ilikuwa ni kusema ya kwamba I have stayed in prison for too long. Praise the name of the Lord. Kwa sababu pale alikuwa amezuiliwa, hawezi akatoka, hawezi enda mahali anataka, lakini sasa amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na on top of that amepewa pesa ya kufanya kile anataka na kuenda kule ambako anataka. May God visit us in Jesus' mighty name. I say may God visit us and bring us out of captivity. Hallelujah. Wana wa Israeli wakatolewa Egypt. Are we together? But there was a problem. Ya kwamba wakati walitoka Egypt wakienda the promised land hawakufika. Walifika mahali panaitwa Mount Horeb wakakwama. Bwana Yesu asifiwe. Walifika Mount Horeb they got stuck at Mount Horeb. Bwana asifiwe. Na wakati walifika pale wakakaa, wakasettle. Mungu akaangalia Musa, si nilikwambia hawa watu hawastahili kukaa mahali sijaamuru muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Walisahau Horeb was a place they were supposed to pass. Lakini wakafika pale wakakuwa stuck. Wakakaa pale. So God was sending a word. Hapa ni Musa anawakumbusha. Anawakumbusha vile Mungu aliwanenea wakiwa Mount Horeb, wakiwa wamekaa pale. And I checked, I realized they stayed there for 1 year. One Mount Horeb mwaka ngapi? Si miaka 10. How many years? Kumbe 1 year inaweza kuwa muda mrefu kwa Mungu. Hallelujah. 1 year can be too long for God. Kuna mtu nilikuwa naongea naye, I think ni jana. Akaniambia kuna kitu alisema, na vile alisema, ni mtu kwa naongea naye kwa simu, a relative. Akaniambia kitu, na ile kitu aliniambia ni kama alikuwa ananiambia wacha kusumbuka, wacha kujisumbua. Uko na time. Uko na nini? Acha kujisumbua. Unajua unasumbuka sana, sijui hii kutafuta Mungu, mambo mingi sana. So mimi najiuliza, kama 1 year kwa Mungu is too long, what time do we have? Hallelujah. Kama 1 year kwa Mungu ni muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mtu ananipigia makofi ananiambia unaendelea vizuri, kaa hapo mahali huko. Hiyo nimekataa. Sema nimekataa. Kumbe 1 year ni muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. One, they stayed there for 1 year. Mungu akasema, you have stayed for too long. There are people here that God is saying you have stayed for too long. Yaani kuanzia Januari hadi September hauko mahali Mungu alitaka. You have stayed for too long. May God visit us in Jesus' mighty name. I say may God visit us in Jesus' mighty name. May God bring us out where we have stayed for too long. Amen. May God come and bring us out. Hallelujah. Unajua kuna mahali unaweza kaa mpendwa, na ukishakaa hapo, it is only God who can help you. Tutaona baadaye what happened to these people. Yaani kuna mahali unaweza kaa. Hallelujah. Hawezi ngolewa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi hawezi kungoa hapo. Rafiki Peke yake ndiye anaweza kusaidia. There are some of us here, our cases only God can deal with it. There are some of us here, only God can deal, kwa sababu yeye ndiye anajua umeshikiwa wapi. Yeye ndiye anajua ni nini imekushika. Na yeye ndiye anajua ilianza lini. Anajua hiyo mambo yote. And that is why my prayer for us in Jesus' mighty name is that God will visit us and bring us out where we have stayed for too long. Some of us, we don't even know we have stayed for too long. Sasa ndio umejua. Hawa wana wa Israeli hawakujua walikuwa wamekaa muda mrefu hadi neno likakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna kitu ambaye inaweza fanyika wapendwa, ni mtu kukupigia makofi, akwambie unaendelea vizuri, lakini Mungu akiangalia anaona you are 10 pages behind kalenda yake. Haleluya. Ndiposa niligundua ya kwamba kama bado uko hai, kama bado una pumzi ya uhai ndani yako, God is not done with you. Somebody say, God is not done with me. You know, mkono wako sema, God is not done with me. There is another level for me. Hallelujah. Kama bado uko hai, God is not done with you. There is still another level. Bado kuna mahali pengine, bado kuna ngazi ingine Bwana anataka uingie. Na katika jina la Yesu Kristo, leo tumekuja kutangaza lazima tuingie maeneo Mungu ametuandalia. Inua mkono wako sema lazima niingie. Sema lazima niingie yale maeneo Bwana ameniandalia katika jina la Yesu. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Kwa hivyo neno langu ni hili ya kwamba hawa watu walikaa pale muda mrefu. So God comes and tells them that this place is not the promised land. Amen. God is saying to somebody here, where you are, that is not the promised land. Inaweza kaa kama promised land lakini si hapo. Hallelujah. Na mimi naomba Mungu atusaidie. Tusiwahi sema tuko kwa promised land na hatujafika. Hallelujah. Usiwahi sema ya kwamba umefika mahali Mungu anataka ufike majira fulani na bado uko nyuma. Si Mungu atusaidie. Tusiwahi confuse Mount Horeb na promised land. They confuse Mount Horeb for the promised land. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akatuma na neno that there are places we have stayed for too long and we need to break camp and to advance. Hebu tupatie Kiswahili mstari wa 6. Deuteronomy chapter 1 verse number 6. Tupe Kiswahili inasema nini? Kiswahili inasema nini? Deuteronomy chapter 1 and verse number 6. Maandiko yanasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu. Akasema, alisema nini? Mumekaa katika mlima huu vya kutosha. Haleluya. Mungu aliwaambia imetosha. Imefanya nini? Kuna watu hapa Mungu anasema imetosha. Hapo umekaa imetosha. You need to go to another level. Amen. Hapo umekaa imetosha. Sema imetosha. Ah, you know, sauti yako sema imetosha. Mahali nimekaa imetosha. Mungu akawaambia imefanya nini? Imetosha. Praise the name of the Lord. Kuna mahali unaweza kaa, Bwana aseme ya kwamba imetosha. May God visit us in Jesus' mighty name and bring us where we have stayed for too long. Nasema Bwana atutembelee, atutoe mahali tumekaa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Ambia jirani yako mwenye umekaa na yeye, mwambie this is your time of visitation. Mwambie this is your season of visitation. God is coming to visit you, to take you to another level. Ukiona hataki unabii wako jitangazie, sema, mwambie God is visiting me to take me to another level. Mwambie tena, this is my season that God is visiting me to take me to another level. Inua mkono wako mahali umekaa, mwambie Bwana, I believe this is my season in the mighty name of Jesus. Oh God, I believe this is my season in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh Father God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh yes, we shall see a fulfillment of greater and mighty things in the mighty name of Jesus. Simama kwa miguu yako dakika moja katika jina la Yesu. Ningependa tutangaze hayo maneno, jitangazie ya kwamba mwaka utaisha. Come on, reach your voice and declare in the name of Jesus Christ. Declare for yourself. Jitangazie, this year shall not end. I am going to another level in the name of Jesus. I am going to another level in the mighty name of Jesus. I am going to another level in the name of Jesus. I am going to another level in the name of Jesus. Oh yes, this is our season. We have come to declare that this is our time. This is our season in the name of Jesus. We have come to declare that this is our time. This is our season in the name of Jesus. If we don't manage To do anything else. This one thing we declare, that this season is our season in the name of Jesus. We are not going to miss out on God's visitation in the mighty name of Jesus. This is our time. This is our season in the mighty name of Jesus. Oh God, Ratabashata, let something new happen in our lives. Let something shift. Let there be a change. Let there be a shift in the name of Jesus. Come on, lift your voice, somebody. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer in the name of Jesus. I cannot remain like this. I can't remain like this. In December 31st, I will not remain the way I am. In the name of Jesus, something is changing about my life. My identity is changing in the name of Jesus. Vile watu wametuona inaenda kubadilika. Lift your voice and make a prayer. Tangaza, mimi sitabaki vile nilivyo, sitabaki vile nilivyo, sitabaki jinsi nilivyo katika jina la Yesu. We cannot remain the same in the name of Jesus. All that God had purpose, we claim it and we receive it in the name of Jesus. Lift up your hand. Tangaza, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. All that God had ordained for me. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu. Yale yote, sisikii sauti yako, sema yale yote Bwana aliniandalia. Sema yale yote Bwana aliniandalia mimi na nyumba yangu. I claim it. I claim it. I receive it in the name of Jesus. One more time, sema I claim it. I receive it in the name of Jesus. Celebrate Jesus because he is faithful. Hallelujah. We can have our seats. Glory be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. I feel excited because December 31st, we shall meet at Mizpah. We shall be holding our testimonies in Jesus' name. Tutakuwa tumeshika testimony zetu tukisema ya kwamba ilichelewa Januari, Februari, lakini eventually I got it. Amen. Eventually. Unajua kile ambacho ni cha maana ni ya kwamba you got it. Hallelujah. What is important is that you, hata kama itafika December 31st, you get it before the end of the year. Wonderful things will happen. Utajiuliza hii ilikuwa wapi? Utajiuliza ilikuwa wapi? Ha, hallelujah. Kuna mambo yanaenda kufanyika. What I'm doing, I'm stirring your faith. Hallelujah. Kwa sababu kuna wengine wetu hapa ambao we have stayed for too long until it is hard to believe. Hallelujah. Mary kuambiwa you get a child by the power of the Holy Spirit was a bit easier for her than Sarah being told you'll get a child. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Because Mary hakuna mahali aliombea mtoto. Kwa hivyo hakuwa na uchovu ya kungojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa alisema let it be. Wacha ifanyike. But Sarah alicheka. Bwana Yesu asifiwe. Because you can stay somewhere for too long until umelia imeisha. Sasa ile imebaki ni kucheka tu. Sarah alikuwa amelia akapanguza machozi yote. Sasa anaambia utapata mtoto, anacheka kwa sababu machozi ilikuwa imeisha. Mfereji ya machozi ilikuwa imefanya nini? Imeisha kwa sababu ya kukaa mahali fulani muda mrefu. I pray may God visit somebody here. May God wipe away your tears in the mighty name of Jesus. May God wipe away our tears. May God wipe away the tears of our families katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo shetani amesema hayabadiliki. May God come and wipe away our tears and the tears of our family in the name of Jesus. Dakika moja, ombea familia yako. Just pray for your family. Lord, visit my family in this season, oh God, in the mighty name of Jesus. Lord, visit my family. I pray in the name of Jesus. Lord, come and visit our families in the mighty name of Jesus. Wipe away every tear katika jina la Yesu. Bwana, futa machozi na kilio cha kila aina katika jina la Yesu. May our families experience an encounter with the Lord. May our families experience the power and the glory of God in the mighty name of Jesus. Somebody say amen. Say, it is my season and my family. We shall see the glory of God. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu watu wa advance from one level to another. Proverbs 4 verse 18. It is the will of God that people advance from one level to another. Somebody say amen. Proverbs 4 verse 18. Proverbs 4 verse 18 inasema nini? Hallelujah. The path of the righteous is like the rising sun that shines brighter. Hallelujah. Njia ya wenye haki Ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Bwana ametuita maisha yetu yang'ae katika jina la Yesu. Nasema Bwana ametuita ili maisha yetu yang'ae, yang'ae na yang'ae zaidi. Naomba katika jina la Yesu, maisha yangu na maisha yako yatang'aa zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Maisha yetu lazima yang'ae zaidi na zaidi. Kizungu inasema ya kwamba the path of the just, the path of the righteous. Give us English. Inasema ya kwamba the path of the righteous is like the first gleam of dawn, shining ever brighter till the full light of day. May our lives be shining ever brighter katika jina la Yesu. Naona kuna watu wananiangalia kwa sababu kuna giza mbele yako. I pray may your life shine brighter in the mighty name of Jesus. Hata kama umezungukwa na giza, I pray may this light of God come upon your life, make you shine more and more in Jesus' mighty name. Somebody say amen. 2 Corinthians 3 verse 18. 2 Corinthians 3 verse 18. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. The Bible says that all of us, as we behold, as we look at him, as we spend time with him, as we stay with God, as we walk with God, maandiko yanasema kwamba we are transformed into his likeness with ever increasing glory. Ingine inasema kwamba from glory to glory. One more time, lift up your hand and say, my life is from glory to glory. Somebody declare, my life is from glory to glory. Sema one more time, my life is from glory to glory. In the name of Jesus. Bwana anakusudia ya kwamba maisha yetu yang'ae katika jina la Yesu. Hallelujah. Maisha yetu yanaweza ng'aa. Glory be to God. Yanaweza ng'aa. Kama huyo nimewaambia alikaa prison. How many years are those? Many, many over 50 years. Lakini akatoka, maisha yake akang'aa siku moja. Glory be to God. In one encounter, his life changed. May God come and visit us in the mighty name of Jesus. I said, may God come and visit us in the mighty name of Jesus. Some of us here, you already know where you are. You have said for too long. God is saying ya kwamba anakubaliana na wewe, ya kwamba mahali huko umekawia sana. It is time for you to have a visitation that will take you to another level. Kile ambacho nimeona ni ya kwamba if people don't desire, watu wasipo desire kuenda another level, no visitation happens. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wasipotamani another level, watakaa hapo. Watakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kuambia mambo ya next level. If you don't desire it, if you don't want it, you may stay there. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But I pray in the name of Jesus, for as many as are here today, na unahisi kabisa kabisa, before December 31st, there are certain things, there are certain things umeziandika kwa prayer items za maombi, umekuwa ukiziombea every now and then. There are certain things that must happen. There are certain things that must change. There are levels we have to go into. I pray may God visit us in Jesus' mighty name. Ya kwamba hatutapitwa na majira ya kutembelewa. Last time I explained how you can know God is visiting you. Nilieleza how can you know that God is visiting you. Nilieleza hiyo. Amen. Kwa hivyo unaweza jua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba Bwana tusaidie tusipitwe katika jina la Yesu Kristo. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Sema sitapitwa na majira yangu katika jina la Yesu. Sema sitapitwa na majira yangu katika jina la Yesu. Ushike tu mkono wa mtu amekaa karibu na wewe. Just make a prayer for that person. Mwambie, I pray that in the name of Jesus hautapitwa. Oh Father, we pray in the name of Jesus hatutapitwa katika jina la Yesu. Oh Father, we pray in the name of Jesus ya kwamba hatutapitwa na majira yako ya kututembelea katika jina la Yesu Kristo. Oh Father, in the name of Jesus, tembelea maisha yetu, familia zetu, tembelea biashara zetu Bwana, tembelea huduma zetu katika jina la Yesu. Oh Father, visit our destiny, visit our ministries, our businesses, our families, our children in the name of Jesus. Oh, we pray this is our time and our season. In Jesus' name we have prayed. Somebody say amen. Nilikuwa najiuliza swali, kama Mungu anakusudia watu wahame viwango, kama Mungu hutaka watu waende into new levels, ni nini hufanya watu wanakaa mahali pamoja muda mrefu? Nilikuwa naangalia hii habari ya hawa watu wa Mungu. What made them to stay there for that period? Mungu alitaka wapite, lakini wakakaa. Why? I was asking myself, why do some situations stay for too long? Kwa nini conditions zingine? Si umesoma Biblia, maandiko yanasema kuna mzee alikuwa amekaa kando ya healing pool for 38. There are conditions that stay for too long. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me just read this scripture, 2 Corinthians chapter 4 And verse number 16. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Hallelujah. Neno ambalo lilibariki moyo wangu sana. Inasema hivi. Therefore, we don't lose heart. Somebody say amen. Even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Somebody say amen. Bado hatujafika verse 17. For our light affliction, which is but for a afflictions are supposed to be for a moment. Sijui kama tuko pamoja. Shida zinafaa kuwa za muda fulani. They are supposed to be for a moment, not for too long. Hallelujah. Sijui kama kuna mtu ameona hiyo. Niliona nikashangaa. Yaani shida zinafaa kuwa za muda mfupi. Biblia haisemi ya kwamba hautakuwa na shida. Haisemi hautapata challenges, lakini Biblia inasema they are supposed to be for a moment. Hallelujah. Glory be to God. Alafu inaongeza kitu kingine inasema our light afflictions, light. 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 Kuna watu hapa ambao tukikuwekelea gunia ya simiti tutakuokota chini. Because it is not light. Hallelujah. Lakini ukienda uone wale majamaa wanabebanga hizo simiti, anafanyaga tu hivi inawekelewa. Hallelujah. Wengine hata wanakuwa wameshachomoka, inampata kwa njia. Yaani anarushiwa kama ameenda, anaweka anarudia ingine. Lakini wengine wetu hapa, Jesus, if we just lay it on you, tutakokota wapi? No sooner had it come on your back than you fell down. Kwa sababu akili yako ilikwambia hii kitu ni mzito, ukaenda chini before hata ikufikie. Because it is heavy. It is not light. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shida za kukuangusha, kukuweka chini kiasi cha kwamba huwezi ukainuka, hizo tumekataa. Biblia inasema kwamba our light afflictions, they are for a moment. Amen. They are for a moment. Kwa hivyo kitu ikikawia muda mrefu, muda mrefu, lazima tuanze kufanya investigation, what is going on here. Bwana asifiwe. What is going on? Mama akatokwa na damu miaka ngapi? How many years? How many years? What should take few days? 12 years. That was too long. Hallelujah. That was too long. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaweza kaa muda mrefu na Mungu akubaliana na wewe kabisa, aseme hii inafaa kuondoka. Hallelujah. Kuna watu hapa ambao Mungu anakubaliana na wewe, anasema ya kwamba hii kitu anakutembelea ili aiondoe, because you are supposed to go to the next level. Can somebody say amen? May God visit us and take us to the next level in the mighty name of Jesus. Why do people stay in the same place for a long time? Give me a few minutes and I will be through. Number one, the spirit of stagnation. The spirit of stagnation. Roho ya stagnation. There was a spirit of stagnation following Israel when they left Egypt. Yaani niliangalia nikaona ya kwamba wana wa Israeli walitoka Misri, lakini roho ya Misri ilikuwa bado inawafuata. Hallelujah. Roho ya Misri ni roho ya stagnation. Ni roho ya mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambayo hairuhusu watu ku advance na kuendelea. Kwa hivyo they left Egypt, but Egypt had not left them. Hallelujah. They left Egypt, but Egypt was still pursuing them spiritually. Hallelujah. Farao wakati walizama kwa bahari, wale makuhani wa Misri wakasema haya, tutawafuata kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu unaweza washinda physically, they go spiritually. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii roho ilikuwa inawafuata. I want us to see something. Exodus 16 and verse number 1 to 3. Exodus 16. Tunajuaje roho ya Umisri ilikuwa inawafuata? How do we know? Look at this. And they journeyed from Elim. Okay, the whole Israel community, they set out from Elim and came to the desert of Sin, which is between Elim and Sinai. Verse number 2. Tuendelee. In the desert, the whole community grumbled against Moses and Aaron. Walikuwa wanasema nini? Sikiza hii. The Israelites said to them, if only we had died by the Lord's hand in Egypt. Yani roho ya Wamisri bado iko juu yao. Wanasema si tungekufia tu Misri, and they have come out of Egypt. Lakini bado wanakumbuka Misri, hawajaisahau. Wanatamani wangerudishwa kule wakufie huko. Look at this. There we sat around pots of meat and ate all the food we wanted. But you have brought us out into this desert to starve this entire assembly to death. So there was a spirit that was hovering around them, ikiwaambia ya kwamba wasiendelee na safari, ikiwaambia ya kwamba heri warudi Misri. Hiyo ni roho ya stagnation, na leo tumeikataa. Haleluya. Hiyo tumeikataa. Kuna wimbo iliimbwa na mtu inasema no no. Na siku moja mtatuongoza wimbo. Kuna mtu aliimba akasema no. Akasema I have come too far. Siwezi rudi nyuma. Akasema hapana. Alisema no. Sema no no. Hao watatufundisha siku nyingine. Sema no no. I am not going back. Sema I am not going back. Hii roho ilikuwa inawaambia warudi, can you imagine? Kule wametoka. The spirit of stagnation is like a padlock that is put on people's lives to hinder progress. Hii roho ya stagnation ni kama kifuli huwa inafungiwa maisha ya watu ili kuwazuia wasiendelee. Kuna siku niliona video, kuna mtu alikuwa anachukua video usiku mahali, na ilikuwa kando ya mto, na huyo mto kulikuwa na fence, alafu uingie kwa mto. Kwa hivyo kwa hiyo fence alikuwa anachukua video, vifuli zimefungiwa kwa hiyo fence, padlocks. Sasa anauliza watu wa Mungu, hii ni nini jameni? Hii ni nini? Haleluya. Mimi niliangalia nikajua kuna madhabahu hapo. Haleluya. Kando na mto vifuli zimefungwa kwa fence nyingi hivi hivi hivi. Ni za kazi gani? Kuna watu wanataka wapo kwa mto usiku, wanaweka kifuli, wanasema huyu nimefunga. Leo tunavunja vifuli zote katika jina la Yesu. Kama kuna vifuli zimefungwa mahali ati tusiwahi endelea, leo tunazivunja katika jina la Yesu. Nasema tunazivunja katika jina la Yesu. We destroy every demonic padlock in the name of Jesus. Hallelujah. Nilisikia habari ya dada mwingine ambaye alienda kuokoka. Na wakati pasa alikuwa anamwambia kuokoka, pasa akaona necklace iko na pete katikati, yani imefunganishwa na pete. Unaelewa pete kama hii necklace hii? Mnaelewa hiyo? Yes, hiyo dada wanafunga hapa. Iko na pete hapa katikati. Akamuuliza hii ni nini? Akanyamaza. Pasa wanaomba, lakini pasa anasikia hiyo kitu inamsumbua. Alimuuliza hii ni nini? Dada akamwambia hii ni zawadi nilipewa na sijui shosho yangu, akampea kahadithi. Wakaomba, akaombewa, akaokoka. Wakati alikuwa anaondoka kwa ofisi ya pastor, Mungu akazungumzia pastor, muite tena. Akaitwa. Mungu akamwambia pastor, muulize hiyo ni nini amefunga hapo. Haleluya. Ndio dada alikaa chini akasema, pastor, wacha nikuambie ukweli. Hii pete ni ya jamaa alikuwa amenipoza atanioa, lakini akaniwacha. Tulikuwa tumefanya engagement tayari, akaniwekea pete, alafu akaniwacha. Hii vile nimeivaa hapa ni kusema ya kwamba hata wahi endelea mahali yako. Ai. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, pengine mahali yako anang'ang'ana, anasumbuka, ana struggle. Haleluya. Brother ana struggle. Kumbe hajui amefungwa kwa shingo ya mtu. Mtu anatembeaga naye hivi. Can you imagine? Sema ishindwe katika jina la Yesu. Sema ishindwe katika jina la Yesu. Ilibidi huyo dada asaidiwe sana, asamehe na afungue hiyo kitu ichomwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu huwa zinafanywa ili watu wasi advance. Leo tunavunja hiyo roho ya stagnation katika jina la Yesu. Wana wa Israeli walitoka Misri, wakakimbia wakaenda, lakini wa Misri na wao wakati waliona vile kumeenda Red Sea, wakarudi kwa madhabahu yao, wakaanza uchawi ili kuwazuia wasifike promised land. Ndiposa wakaona Musa nabii wa Mungu, wameona miujiza, lakini bado wanasema huko kuna nyama Misri, turudishe huko. I pray in the name of Jesus, may God break every spirit of stagnation. Hiyo roho lazima ituachilie. Inua mkono wako, sema nimekataa roho ya stagnation. Sema nimekataa roho ya stagnation katika jina la Yesu. Sema kila kifuli ambayo imewekwa katika ulimwengu wa kiroho kinyume na maisha yangu, kinyume na nyumba yangu, leo ninaivunja. Sema leo ninaivunja katika jina la Yesu. Chochote kimefungwa, chochote kimewekwa mahali ili kunizuia, ili kunifungia, leo kwa jina la Yesu ninavunja hiyo kitu. Sema ninavunja Katika jina la Yesu. Simama kwa dakika mbili tupigane vita katika jina la Yesu. We destroy every demonic padlock in the name of Jesus. Inuka juu katika jina la Yesu. Let us make spiritual warfare for 2 minutes in the name of Jesus. Chochote wamefunga mahali, kama ni kwa mto, kwa bahari, haijalishi, kwa nyumba za wachawi. Hey, we release fire in the mighty name of Jesus. Ratapaka rekalabazaya, hizo nyungu zao zipasuke in the name of Jesus. Oh, tunasema nyungu zao lazima zipasuke in the name of Jesus. Sisi hatutakarangwa, hatutapikwa, hapana. In the name of Jesus. Ratabaya, walichukua pesa yako wakafungia mahali, leo tunavunja hiyo nira in the name of Jesus. Wale ambao huwa wanaiba nguo usiku, wanazichukua wanaenda wanaroga, leo tunavunja hizo nira in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, ombea maisha yako, ombea nyumba yako, sema navunja, navunja, navunja zote, navunja zote. Ratabaya rekaraba ratabazaya, vifuli za masomo vunjika in the name of Jesus. Vifuli za biashara vunjika, vifuli za huduma vunjika. Break. We command you to break. Break now, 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 break now. We declare break, break now, break now. Zagalabalaba, Rebana Masanda, Rata Masanda. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh yes, Lord. Rataba, Makotozike, Rika Baria, Ratabazagala, Rekarata. We break every demonic padlock in the name of Jesus. Leo tunavuja, tunavuja. Ratabashanda, Rekaramazaya, Rekarabazaya. Marine spirits, come out of our lives in the name of Jesus. Witchcraft spirit, come out of our lives in the name of Jesus. Oh, maroho ya uchawi na uganga na ushirikina, get out of our lives, get out of our homes in the name of Jesus. We destroy every yoke of stagnation. Nataka tufanye kitu. Nataka tuachilie moto wa Mungu kwa kila madhabahu ambayo imefunga mambo yetu katika jina. This works. It works any day, any time. I want us to release fire. Hallelujah. Kuna siku tulikuwa tunaomba hapa, we just began to release fire. Dada akapigwa simu baada ya ibada, akaambiwa kwao nyumbani kuna mchawi anakuwa ameficha vitu kwa nyumba. Moto ilikuja physically ikachoma hiyo nyumba yake, ikachoma hizo vitu za uganga, akatoka akikiri ya kwamba ameshindwa. Leo tunaachilia hiyo moto katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna manyumba tumefungiwa, kama kuna mambo wamefanya, inua mikono yako, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, siku ya leo ninatangaza mimi na nyumba yangu hatutazuiliwa katika jina la Yesu. Leo natangaza moto wa Bwana ushuke kwa kila madhabahu ambayo inanizuia, kila madhabahu inapingana na maisha yangu. Leo naachilia moto, naachilia moto. I release fire. Come on, lift our voice and declare fire. We release a fire. We release a fire. Hey, in the name of Jesus, we release a fire. We release a fire. Hey, shaya, shaya, ya, shaya, shaya, rata, teketea, ziteketee hizo vitu, hizo vitu wale waliweka kando ya mito, ziteketee, kwa misitu, ziteketee, kwa nyumba za waganga, zichomeke, zichomeke. Fire! Shaya, ya, ya, ya. Release fire, release fire, release fire. We release fire. Shaya, ya, rekaya. Hey! We release fire in the name of Jesus. Fire, moto uchome, uharibu, uteketeze kila nira ya stagnation in the name of Jesus. Oh, we are coming out of every stagnation. We are coming out. We break every shackle. We break every shackle in the name of Jesus. By the fire in the name of Jesus. Hallelujah. We declare we are coming out of every stagnation. We are coming out of every stagnation. Our families are coming out. Our businesses are coming out. Our ministries are coming out. In the name of Jesus. Our jobs are coming out. Our promotions are coming out. In the name of Jesus. Our connections are being released. In the name of Jesus. Oh, yes, Lord. Our finances, they are being released. In the name of Jesus. We decree and declare that we break camp and we advance in Jesus' mighty name. Celebrate the Lord because He is faithful. Come on, give Jesus a mighty celebration of Of freedom and liberty in the name of Jesus. Glory be to God. Kwa hivyo roho ya stagnation wakati mwingine hufuata watu kutoka kwa maisha ambayo walikuwa wanaishi kabla hawajaokoka. The spirit of stagnation follows people from their previous life kabla hawajaokoka. Number 2, pia inaweza tokana na ukoo kule mtu amezaliwa. Roho ya stagnation inaweza fuata mtu kutoka kule alikuwa kabla hajaokoka, na pia inaweza fuata watu kutoka kwa ukoo wao. Bali leo tunatangaza ya kwamba hiyo roho haina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Number 2, why do people, kwa nini watu huwa wanakaa mahali pamoja muda mrefu? Number 2, are you ready for this? Are we ready for number 2? Comfort with current achievement. Comfort with current achievements. Comfort with current achievements. Wakati watu wanatosheleka na yale mambo wameona. Wakati watu wanafika mahali wanasikia wametosheka na yale Mungu ametenda. Wakati watu wanafika mahali wanasikia wametosheka na kile wamehitimu. Comfort with current achievement. Hallelujah. Mount Horeb palikuwa ni mahali pazuri. Na nilikuwa nachunguza najiuliza, why Mount Horeb? Why? Na nikaona ya kwamba kuna mambo yalifanyika Mount Horeb ambaye yalifanya hawa watu wakasikia wamefika. Kitu cha kwanza, Mount Horeb, hapo ndipo Mungu aliestablish ukuhani. Hallelujah. Hapo ndipo Mungu aliestablish priesthood wakiwa Mount Horeb. During that one year, jambo lingine ni ya kwamba hapo ndipo Mungu alifanya covenant na wao that they will be his people. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni ya kwamba at Mount Horeb, that is where they saw the glory of God. In Exodus 19, Mungu akashuka kama moto. Wakasema hapa mahali kuna fire ndio tunataka. Hallelujah. Kwa wilderness hakuna hii fire, so they wanted to stay there. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaangalia nikaona ya kwamba at Mount Horeb, hapo ndipo Mungu alikuwa ameamuru tabernacle itengenezwe. So there are things they achieved. There are things ambazo walifanya wakiwa Mount Horeb. Kwa hivyo wakasikia tuko na tabernacle, moto inashuka wakati wote tukitaka. Hallelujah. Tukitaji Mungu anashusha moto, tunamuona. Tabernacle ndio hii hapa. Makuhani tuko na wao. Praise the name of the Lord. Wakaangalia wakaona we are settled. We have a covenant with God, tumefika. Praise the name of the Lord. Lakini hawakujua ya kwamba Mount Horeb ilikuwa ni mahali pa kupita. It was a place of passing. Wale ambao wanaandika, andika hii. Don't settle where you are supposed to transit. Don't settle in your place of transition. Number 2, don't let achievements stop you from the next level. Number 3, don't build monuments around your current achievement. Nirudie tena. Don't settle in your place of transition. Number 2, don't let achievements stop you from the next level. Don't build monuments around your current achievement. Nilikumbuka habari ya Peter. How many remember Peter, James, John? Walienda mlimani kuomba na Yesu. Luke chapter 9. Na maandiko yanasema kwamba who came? Musa, who else? Elijah. They came. They began to talk with Jesus. Wakasema, inasema kwamba wakaona mavazi ya Yesu imeng'aa, imegeuka, utukufu wa Mungu umemzunguka. Peter akasema ya kwamba hapa hatutoki, wacha tuweke hema. Alisema wacha tujenge nini? Hema, tukaage hapa. Mahali tunaona hii glory. Yesu alimwambia wewe hapa ni kwa kupita. Kwa sababu wangeweka tent, alimwambia we put a tent for Elijah, yani ya Musa, tuweke yetu Yesu, tukaage tu hapa. Wale mitume wengine wachana nao watajisort. But do you know kuna mambo Mungu anaweza kutendea usikie vizuri sana. Hautaki kutoka hapo, si ndio? Yeah. Peter alisikia, I am not going back to casting out demons. Sirudi huko. Tumeng'ang'ana nazo, sitarudi huko. Bwana asifiwe. Alisema I want to stay here in the glory of God. Yesu alimwangalia akamwambia wewe hujui kile unasema. Haujui kile unasema? Kwa sababu Yesu alijua nikiweka hema nikae hapa. Na wale wengine they were 12, you are free. What about the other 9? Wataenda wapi? Waliacha kazi zao na biashara zao wanifuate. I can't forsake them. Amen. Yesu akafikiria akasema I can't leave them alone. Si vizuri. Yesu akakumbuka ya kwamba bado alikuwa asulubiwe, haezi weka hema hapo akaage hapo. Lazima ashuke. Kuna wagonjwa lazima azidi kuponya. Kuna watu lazima angekomboa kabla hajasulubiwa. There are people that needed the help of Jesus before he was crucified. Kwa hivyo Yesu akamwambia Peter, hatuweki hema hapa.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya utukufu, lakini we have to go. We have to advance and go to the next level. Wengine wetu tunawekaga hema. Kuna watu wameweka mahema na Mungu anasema bomoa hiyo hema. Kwa sababu mahali huko it is a phase, is a level. There is another. Hallelujah. Kuna watu ambao tumekuwa comfortable mahali ambapo tumefika. Lakini Bwana anasema don't say that there is another what? There is another level. Praise the name of the Lord. How many believe there is another level? Ni sisi wote. There is another. Nilisema kwamba kama bado uko hai, Mungu hajamalizana na wewe. Yeah. Bado Mungu hajamalizana na wewe. Na wewe. Shukuru Mungu kwa yale umeona, lakini usikae hapo. Hallelujah. Usikae hapo. Kuna watu wamekaa, wametulia. Wametulia. Na Mungu anasema hata hujaanza. Haujafanya nini? Haujaanza. Ni kama mtu ambaye anaingia matatu Nakuru, anaenda Nairobi. Ikifika pale 58, anaanza kupiga makofi, anasema nishukishe, nimefika Nairobi. Hai, anaambiwa hata ndio tunaanza safari. Hata tulikuwa tunaingia hapo kwa mafuta Total. Tuweke mafuta tuanze safari. Lakini anasema mimi nimefika. Anataka kushukia 58. Mimi naomba ya kwamba usishukie 58. Ambia jirani usishukie 58. Mwambie usishukie 58. Mwambie usishukie njiani. Haleluya. Hata Gilgil usishuke. Mwambie hata Gilgil usishuke. Kama unaenda Nairobi, mwambie hata Naivasha usikubali. Mwambie hata Naivasha usikubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Kwa hivyo kuna mahali unaweza fika usikie kama umetosheleka. Comfort. Comfort. Hao watu walisikia wametosheka. Walisikia wametosheleka. No wonder Mungu akawaambia hapa hamwezi mkakaa. You have to advance. Hallelujah. And go to another level. Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu ameandika in this book, page number 38, ameandika kitu very very powerful. Hallelujah. Ambia jirani yako usishuke kama hujafika. Mwambie usishuke kama hujafika. Something the man of God says here very powerful about this. Anasema ya kwamba anasema many are times when God wants to shift our lives to new levels, but there may be shake-ups, dislodgement, disagreements. Anasema ya kwamba the shake-ups can be like what happens when a mother eagle wants to teach her young ones how to fly. She stirs up the nest until the eaglets are no longer comfortable there. Yaani vile eagle huwa ina train watoto wake. Inatikisa hiyo nest, inatikisa, inatikisa hadi hao watoto wanasikia uncomfortable. Sasa anawachochea ndio waruke watoke. Are you together? Na wakati wanatoka wanajaribu kuburuka, wanashindwa, mama anafuata, anawaokota wote, wanawachukua. Do you see that? Huwa wanasukuma watoke kwa comfort zone ndio wajue kuburuka. Sasa anasema ya kwamba similarly God can stir up our nests to make us uncomfortable enough to force us to get where God wants us to be. Hallelujah. Anasema God can stir up our nest. May God stir my nest and your nest. Hapo mahali tunataka kukaa, si Mungu atutikise, kwa sababu there is another level katika jina la Yesu. May God stir your nest in the mighty name of Jesus. Nest ni mahali ni kiota, mahali umejitengenezea, unakaaga hapo, hapo ndipo. Yani kuna level ingine katika jina la Yesu. I say there is another level in Jesus' mighty name. Kuna level ingine ya maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna level ingine ya maisha. So people can be comfortable. Watu wanaweza kaa mahali wakuwe comfortable, waseme ya kwamba nimefika. Nakumbuka kuna wakati ambapo nilikuwa Nairobi, na wakati huo nilikuwa natafuta mwelekeo wa maisha yangu. Na nikakaa na familia fulani. Mungu akanituma kwa familia fulani nzuri sana. Mungu awabariki hiyo familia. I stayed with them for a while. Na Mungu alikuwa amewabariki. Hata sasa wamebarikiwa. Na nikiwa pale nikasikia kwamba nimefika. Nikiwa nimetoka kwa familia ambayo sikuona yale nilikuwa naona kwa hiyo nyumba. Nilikuwa nasikia nimefika. Haleluya. Nyumba ni ya ghorofa. Unapanda ukishuka kama malaika. Anytime you want. Stairs haulipishwi, unapanda ukishuka. Kasema kwetu sijawahi ona nyumba iko na stairs, napanda nikishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikapewa room ya juu ya upstairs, upper room. Hey, hapa mahali Bwana anaweza shuka kama Pentecost. Nikapewa room ya juu. Glory be to God. Yaani unajua kuna mahali unaweza kaa ukuwe comfortable na ulikuwa unafaa kupitia. You are supposed to pass by. So I said there.
Unaamka asubuhi unapata gari mbili kwa parking na sio zako, unaziangalia unasema hallelujah. Yaani unasikia vizuri. Glory be to God. Chakula haulipi, haununui chakula, mnakula nyama karibu kila siku. Glory be to God. Yaani hadi mnajaribu kufix diet hapo ndio protein ziondoke juu zimekuwa nyingi, nyama hizo zimekuwa nyingi, mnataka ku mix mix maharago kidogo hapo. Lakini I sat there and I felt very good, very comfortable. Lakini siku moja Mungu akaniambia, hapa ni kwa kupita. Bwana akaniambia hizi gari si zako. Hii ghorofa si yako. Haya, hello. Yeah. Hizi chakula unakula hapa unakula bure, sio zako. Hii familia sio yako. Haleluya. Bwana akaniambia nilikuleta hapa nikufiche. Nikufanye nini? Nikufiche ili usivunjike moyo. Glory be to God. Sikuwa na pa kwenda. Kwa hivyo Mungu aliwaguza tu akanikaribisha. Kwa hivyo Mungu akaniambia nilikuleta hapa ili kama kiota nimekuficha. Lakini sasa majira yamefika. Mungu alikuwa ameanza kutikisa kiota. Alikuwa ameanza kutikisa, lakini na mimi sitikisiki. Ninakataa. Mungu anatikisa, ninakataa. Naona ni kama tunaanza kukosana wale nakaa na wale, lakini ninavumilia tu. Mungu anatikisa kiota niondoke, lakini siondoki. Anaanza kuleta mandoto, lakini naamka asubuhi nakemea. Kwa sababu sitaki kutoka. Hallelujah. Lord, sijui kama mnaelewa kile nasema. Unaweza kaa mahali ukuwe very comfortable. You can be very comfortable. So I felt I'm at home. God told me this is not your home. I want to give you your home. I want to give you your family. I want to give you your life. Maisha yako. Glory be to God. Hallelujah. Kwa hivyo nikamwambia Bwana, nimekubali. Nimefanya nini? Lakini ilikuwa uchungu sana kutoka kwa hiyo nyumba. Ilikuwa uchungu sana. Uchungu sana. Watu wanaenda kazini, umebaki nyumbani, nyumbani yako unaizunguka vile unataka, unaingiza mkono kwa mfuko. Watu wakibisha kwa gate unafungua ni kama ni kwako, sema unataka aje. Yaani wewe ndio boss, umeachiwa juu nyumba. Hallelujah. Na walikuwa na mfanyikazi, kwa hivyo sikuwa nafanya kazi kubwa. Glory be to God. Kazi yangu ilikuwa kwenda kwa upper room kuabudu. Hallelujah. Amen. Nilikuwa naabudu by the way for many hours. Hallelujah. For I was just worshiping the Lord because food is there. Nikitaka kufungua fast jioni, the food is there. Ziko pale. By the way, breakfast walikuwa wananiachia sasa. Hallelujah. Una combine breakfast, lunch na dinner pamoja. Glory be to God. Kwa sababu sausage ziko hapo zinakuangalia. Usipokula zitaharibika. Kwa hivyo jioni ukifungua 6 unaanza na breakfast. Amen. Yeah, unaanza na breakfast. Bwana Yesu asifiwe sana. But God told me this is not where you're supposed to stay. I brought here for a season. Kuna watu hapa Mungu anasema kwamba ile level yenye umekaa ilikuwa ni kupita, unapita. Bwana anasema ondoka uende another level. Inua mkono wako sema I am going to my next level. Katika jina la Yesu. Sema Bwana nimekubali. Nimekubali my next level. Katika jina la Yesu. Amen. We have to accept that where we are is not where God wants us to be. Glory be to God. Kwa hivyo watu wakiwa comfortable wanaweza kaa mahali pamoja muda mrefu. And let me begin to finish by saying this number 3. Kile ambacho kinaweza fanya watu wakae mahali fulani muda mrefu is discouragement from the past. Discouragement from the past. Before Israel came to Horeb, they experienced many challenges. Kuna challenges walikutana nazo. Walikutana na Red Sea before they came to Mount Horeb. Waliingia kwa wilderness, wakakuwa na njaa na kiu na joto ya wilderness. Wakakutana na Amalekites before they came to Mount Horeb. So when they came there, they found it a suitable place because there is no Red Sea. There is no wilderness there. There is no Amalekites. Hawako. Kwa hivyo walifika pale wakasema hakuna joto ya wilderness, hapa ni mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo walikuwa wanasema ya kwamba hizo vita wamepigana, joto walikutana nayo already ilikuwa imewavunja moyo. So they were not ready for new challenges. They were not ready for new problems, hardships that were on the way. They had felt enough is enough. So they were discouraged. That is why they settled. Some of us here, you have been discouraged by the things ambazo umepitia. Kuna watu ambao tumekuwa discouraged kwa sababu umekutana na Red Sea, umekutana na wilderness, umekutana na Amalekites. Kwa hivyo mahali umefika saizi unasema sitaki kutoka hapa. Unasikia uko safe hapo. But God is saying that you must embrace challenges. Glory be to God. Bwana anasema lazima tukubali nini? Challenges. Lazima tukubali.
We have to accept so that we can reach where God wants us to go. Mahali Mungu anataka tuingie lazima tukubali tutakutana na nini? Challenges. So we must embrace challenges so that we can arrive at our promised land. Somebody say amen. Challenges zitakuwa kila mahali. Heri ukutane na challenges ukiwa barabarani kuenda kule Mungu anakutuma, kuliko ukutana na challenges ukiwa mahali ambapo Mungu hakutaki. How many understand that? Yaani heri ukutane na vita ukiwa katika makusudi ya Mungu kuliko ukutane na vita ukiwa nje ya makusudi ya Mungu. Jona shida yake ilikuwa gani? Wakati alienda kinyume na makusudi ya Mungu, kukawa na nini? Mawimbi. Hiyo mawimbi haikufaa kukuja. Ilikuwa kwa sababu Jonah was running away from God's purpose. Kurushwa kwa bahari. Hakufaa kurushwa. In fact, Jonah hakufaa kuingia kwa bahari pengine hata siku moja. Lakini aliingizwa kwa bahari kwa sababu alikuwa anaenda against the will of God. Akamezwa na samaki, kitu ambacho hakuna mwanadamu alikuwa amewahi experience. Hiyo yote ni kwa sababu he was going against the will of God. Hallelujah. There are challenges we have encountered. There are many problems we have encountered. Lakini Bwana amenipa ile neno nikwambia kwamba embrace challenges, kwa sababu zitakusaidia ili uweze kuinuka. Zitakusaidia kwa sababu zitakujenga, zitakufanya ukomae, zitakusaidia ili uwe hard. Glory be to God. Challenges harden you so that you can become better, better, better. Amen. Challenges huwa zinatoa usofti, kama mnaelewa hiyo lugha. Huwa zinatoa usofti wa kiroho, ndio uwe shujaa wa Yesu. Glory be to God. So that we can become hard soldiers for the Lord. So challenges will always be there. Kwa hivyo kuna watu ambao you have settled where you are because the challenges that you have gone through. Unasema heri nikae hapa kuliko niendelee na safari nikutane na more challenges. God is saying to you today, gather the small strength you have because there is a great journey ahead of you. Bwana anasema kusanya nguvu ambazo umebakisha, jikaze na uendelee mbele. Bwana anasema kwamba pokea neema ya kujaribu tena. Kama ulijaribu na ukalemewa, kama ulijaribu ukashindwa, God is saying receive the grace to try again. I say receive the grace to try again. Kama ulijaribu ukaambiwa hapana, jaribu tena. Ukiambiwa hapana, jaribu tena. If you are told no, try again. Hallelujah. Maandiko yanasema kuna mjane ambaye alienda kwa mfalme akamwambia nipe haki yangu. Akaambiwa hapana, akarudi tena, akaambiwa hapana, akarudi tena, akaambiwa hapana. Hadi mfalme akasema apewe haki yake. May we receive the grace to try again. Where you are discouraged, receive the grace to try again. Kuna watu hapa ambao ulikuwa unatafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. You are discouraged. Ukasema heri nikaa hii level yenye niko, I will not ask for the Holy Spirit again. God is saying receive the grace to try again. Katika jina la Yesu. Kama umekuwa ukitafuta kufanya mambo fulani, kuna mambo umekuwa ukitamani, every time you try it is so hard. It is so difficult. Kuna pingamizi nyingi sana. Bwana anasema you need to receive grace so that you can continue, so that you can continue. The Bible says resist the devil and he shall flee from you. I pray in the mighty name of Jesus. May we receive the grace to continue. May we receive the grace to break camp. May we receive the grace to advance. May we receive the grace to try again. Katika jina la Yesu. I'm always encouraged by stories of young people ambao wanamalizaga form 4. Wanakosa kuhit ile grade walikuwa wanataka. Na wanasikia tu ndani yao, I want to try again. I want to try again. And some of them, they go back. That's a great boldness. Wanarudi kwa ujasiri. Wanasema, I didn't get it. I messed up. But I want to try again. Hallelujah. God always gives grace for those who are willing to try again. To try again. Kuna watu ambao umesikia hadithi zao ambao hata ni wazee. Anasema nikiwa kijana sikupata nafasi ya kusoma. Sasa nataka nirudi class 4. I want to try again. I wonder huyu mtu ni nini namsukuma na amekuwa mzee? Si umesikia wazee kama hao? They go back to primary. They say I never got the opportunity. I want to try again on education. Nilijaribu wakati huo, there was no money, but now I want to try again. Hao ni watu ambao Mungu amewapea grace to try again. May God give us that grace. Some of us here, you need the grace and the strength to try again. Kule ulikataliwa urudi huko, ujaribu tena katika jina la Yesu. Kule ambako walikwambia hapana, urudi tena uangalie kwa macho, uambie I'm back again.
Glory be to God. This time with the grace of God. Bwana si atupatie nguvu, si atupe uwezo na neema ya kurudi mahali ambapo tulikuwa discouraged ili tujaribu tena. Naomba tusimame katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. God is giving us grace to try again. God is giving us grace to try one more time in the mighty name of Jesus. I don't know where you became discouraged. Sijui ulivunjikia moyo wapi, lakini Bwana anasema ya kwamba pokea nguvu na neema ya kujaribu tena katika jina la Yesu Kristo. Lift up your hands wherever you are. Anza kushukuru Bwana because there is another level for you. Open your mouth, begin to thank God. There is another level for you. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya maisha yako. Inua sauti yako mahali ulipo. Lift up your hands and your voice. Begin to appreciate the Lord. Begin to thank God because of where you are today. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu ya kule unanipeleka katika jina la Yesu. You are not done with me, Lord. Oh, I believe it. There is another level. You are not done with me, Lord. I believe there is another level. You are not done with us, oh God. There is another level for us in the name of Jesus. There is another level for our businesses. There is another level for your career. There is another level for your spiritual life. There is another level for your family in the name of Jesus. There is another level in the ministry in the mighty name of Jesus. Oh, we believe it. We believe there is another level katika jina la Yesu. Where we are, this is not our end. In the name of Jesus, there is another level katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana nakushukuru because there is another level in my life. I believe there is another level in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Oh God, I believe there is another level for me. In the name of Jesus. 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 Oh, there is another level in the name of Jesus. I'm giving you 1 minute. Kubaliana na Bwana. I'm giving you 1 minute where you are. Just agree with God. Agree with this word. Agree with this word. I give you 1 minute, everybody. Wherever you are, just agree, agree, agree. Mwambie Bwana, I agree with your word. There is another level for me in the name of Jesus. Oh God, my eyes are open. I agree there is another level in the name of Jesus. Yes, I've gone through battles and challenges, but I know there is another level in the name of Jesus. Sitadanganywa na milima nimekutana nayo. I know there is another level. Sitadanganyika kwa sababu ya mawimbi ambayo nimekutana nayo. I know there is another level for me in the name of Jesus. In the name of Jesus. 30 more seconds. Begin to appreciate the Lord and agree with his word. Agree with his word. Oh, come on, somebody, if you believe it, agree with his word. Tell the Lord, I believe it. Oh God, I believe it. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord, we believe it. We believe there is another level. We believe there is another level. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shalabagandalaba. There is another level. In the mighty name of Jesus. Blessed be your name. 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 In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Hallelujah. There are some of us here that the challenges you are going through, they will become a testimony of what you overcame. Wengine wetu hapa yale mambo unapitia saizi ni testimony Mungu anaandaa ili uwe na kitu ya kusema ukiulizwa, ili uwe na hadithi ya kupeana. Glory be to the name of the Lord. For some of us here, we are going to write books to say what God has done for us, to testify what God has done for us. Some of us here, God will make us preachers. Maybe you're not a preacher today, but God is preparing your testimony. Utakuwa unaambia watu, this is what I went through and I overcame. Na kuna wengine wetu hapa ambao utaimba nyimbo. Hallelujah. Some of us here, you're going to sing songs. Unajua kuna watu hawakujua. They did not know they had the grace to sing until they went through some things. Alafu nyimbo zikatoka. Hallelujah. In fact, there are songs that are written by people. Na hizo nyimbo si ufunuo tu alipata, ni real life testimony ya maisha yake. Ni mambo alipitia. Unaweza kuwa unafikiri anatia wengine moyo. Alikuwa anajitia moyo, wimbo ukakuja. Alafu ukasikiwa na watu, watu wakabarikiwa. Hallelujah. Kuna nyimbo ambazo zimetolewa na watu ambao ni testimony walikuwa wanaandika za maisha yao. Wengine walikuwa wanajifariji. Glory be to God. Just have your seat. Amen. Glory be to God. So I pray today that the challenges you are going through, you shall not be discouraged. Amen. Nilikuwa nakumbuka kuna wimbo tunapenda sana inaimbwa, it is well with my soul. It is well. Tunaimba wimbo sana, si ndio? We like it. It is well. It is well. You know that song? With my soul. You know that song? Mwenye aliandika hiyo wimbo anaitwa Horatio Scofield. Aliandika hiyo wimbo 1873. Na nilikuwa naangalia wakati alikuwa anaandika hiyo wimbo, alikuwa amepitia challenges. Challenges. Walikuwa wanasema ya kwamba alikuwa mtu wa biashara.
Na biashara yake siku moja ikachomeka yote. All the investment alikuwa amefanya zikachomeka zote, zikaisha. Akiwa anataka kurecover from that, mtoto wake wa miaka 4 akagonjeka akakufa. Kwa hivyo wana grief ya mali wamepoteza, wana grief ya mtoto wamepoteza. Kwa hivyo akaona familia yake imewezwa, akaambia watoto wake, he had now 4 daughters remaining and the mother. Akawaambia, please, nataka tuende trip Europe, tuende tutulie kidogo, mambo imekuwa mingi, maisha imekuwa ngumu, all these challenges, just let's go for a trip. Akawaambia watangulie, atawafuata. Kwa hivyo wakaingia kwa meli. Wakati watoto wake na mama wameenda, hiyo meli haikufika kule ilikuwa inaenda, ikacapsize, ikasink kwa ocean. All the 4 daughters died plus 200 other people. Ni bibi yake ndiye alinusurika kifo. Akafika the other side, akaandika barua ikamfikia, akamwambia nimefika lakini watoto hawajafika. Ship ilizama wakakufa. So when that man now was going to join the wife, alikuwa anapita kwa hiyo bahari mahali watoto wake walikufa. Akaanza kujiambia it is well with my soul. Na hivyo ndivyo wimbo ilikuja hadi leo tunaimba from 1873. It is well with my, kwa sababu aliona biashara imeangamia, mtoto aligonjeka akaaga, watoto wanne wamekufa safari moja. What is happening now? Akasema I know it is well with my soul. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naangalia wimbo mwingine ambayo tunapenda sana, inasema kwamba what a friend we have in Jesus. You know that song? What a friend we have in Jesus. Hiyo iliandikwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amepitia challenges tu. Bwana asifiwe. So many challenges he had gone through. Alikuwa amepitia a lot of difficulties. Kwa hivyo wakati alikuwa anasikia maisha yake imeanza kustabilize, maisha yake imeanza kuwa rahisi, akapanga kuoa. Yule dada alikuwa anataka kuoa, akazama kwa maji, yani akadrown kwa maji the day before the wedding. Kwa hivyo harusi imefika, dada alizama jana. Watu wamekuja harusi wanaambiwa hakuna harusi, dada alikufa jana. Akavumilia, akasema ataoa tena, akatafuta dada mwingine. Kabla ya harusi huyo dada naye akagonjeka akakufa. Akabaki hivyo. Akawa na a lot of pain. Wakati huo naye pia akagonjeka. Sasa akiwa kwa kitanda cha magonjwa anauliza, hii mambo yote what is happening? Lakini akasema nashukuru Mungu. Akajiambia, akasema anashukuru Mungu ya kwamba hajapoteza wokovu wake. Yesu ndiyo kitu cha dhamani katika maisha yake. Haleluya. Akaanza kushukuru Mungu kwa sababu ya amani ambayo Mungu alikuwa anampatia. Hapo ndipo akaimba wimbo akiwa kwa kitanda cha ugonjwa, akasema what a friend we have in Jesus. So what am I saying? Some of us here, your challenges, your troubles today, they are testimonies for tomorrow. In Jesus' mighty name. I say they are testimonies for tomorrow. Katika jina la Yesu Kristo. Mahali umeketi dakika moja, inua mikono yako, shukuru Bwana. Hallelujah. There are many challenges you are going through, but just thank God. God is preparing a testimony for you. God is preparing a testimony. God is preparing a testimony for your life. Bwana anakuandalia ushuhuda wa maisha yako katika jina la Yesu. These things that you are going through today ni ushuhuda Bwana anakuandalia katika jina la Yesu. The challenges, the difficult, for somebody that is watching, whatever you're watching us, the challenges you are going through is a testimony that God is preparing in the name of Jesus. Shukuru Bwana kwa sababu ya ushuhuda wako ambao Bwana anakuandalia katika jina la Yesu. Lord, we give you praise. Lord, we give you glory. In the name of Jesus, thank you for the testimonies you are preparing for us. In the name of Jesus, thank you for the testimonies you are preparing for us. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, tunakuinua Bwana, tunakutukuza in the mighty name of Jesus. Just continue thanking God. Tunapomshukuru Bwana, tunapotangaza it is well. If you are here today, umekuwa ukipitia challenges upon challenges, we want to declare it is well with our souls in the mighty name of Jesus. It is well with my soul in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.